Jambo mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa MAGAZETI ya asubuhi ya leo. Tutapitia vichwa vya habari vya MAGAZETI, alafu wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha, huko na Mipendo Goton. Gazeti la Mwanahalisi hapa anasema kwamba Zitto amfuata Mbowe, soma katika ukurasa namba 2. Lakini CCM ya saka kura kwa tochi, soma katika ukurasa namba 8. Vigogo sasa mikononi mwa Lissu, vigogo sasa mikononi mwa Lissu, ukurasa namba 6 gazeti hilo limeandika. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu. Hapa kuna picha ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Lakini Wasira anasema kwamba ilani ya uchaguzi CCM inagusa maisha ya watu, wataichagua. Soma katika ukurasa namba 2. Daktari Samia, muungano utatulinda kwa nguvu, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia Daktari Mwinyi asisitiza amani, mshikamano. Gazeti hili limeandika ukurasa namba 3. Gazeti la Mwanahabari anasema kwamba benki ya TCB yazindua hati fungani mpya Stawi Bond yenye thamani ya shilingi bilioni 50. Lakini ndoa yenye utulivu inajenga misingi imara katika familia, katibu mkuu maendeleo ya jamii, ukurasa namba 2. Lakini tutalinda muungano kwa bidii, Daktari Samia ni Watanganyika na Zanzibar, asema ni udugu wa damu pamoja na kudumisha amani, uhuru pamoja na utulivu nchini endapo atachaguliwa kuongoza Watanzania, ukurasa namba 3. Ilani ya CCM inagusa maisha ya watu, wataichagua, hapa amesema Wasira, ukurasa namba 3. Lakini masista wanne waliofariki kwenye ajali Mwanza kuzikwa kesho da, soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo. Gazeti la Majira anasema gazeti huru la kila siku, hapa habari kubwa wao ambao wameipa kipaumbele ni Samia nitailinda amani wakati wa uchaguzi, ukurasa namba 4. Serikali yaishukuru IMF kwa ushirikiano na Tanzania. Mgombea ubunge Chaumma kubadili sura ya jimbo la Segerea, ukurasa namba 3. Ilani ya uchaguzi CCM inagusa maisha ya watu, gazeti hilo la Majira. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, Samia tutalinda muungano amani, asema uchaguzi ni tendo la amani, awahakikishia vijana elimu, kituo cha kumbukumbu za muungano kujengwa. Taasisi ya KIST sasa rasmi Pemba. Daktari Samia asifika kutuliza nchi, wafanyabiashara wa mkubali. Lakini gazeti lingine hapa, gazeti la Uhuru kweli daima, anasema usalama uhakika. Gazeti hili limeandika kwa undani zaidi habari hiyo. Lakini pia Daktari Mwinyi, iungeni mkono CCM ishinde. Daktari Mwinyi, iungeni mkono CCM ishinde. Wasira azungumzia faida ilani ya CCM, ukurasa namba 3. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, ilani ya CCM imepambwa kwa amani na mshikamano. Ilani ya CCM imepambwa kwa amani na mshikamano, Daktari Samia. Lakini Zanzibar kuanzisha kituo cha nyaraka za muungano. Lakini NLD yasitisha kampeni Arusha, yailalamikia CCM, ukurasa namba 6. Zanzibar Leo, Daktari Mwinyi, jitokezeni kwa wingi kupigia kura CCM, ukurasa namba 2. Daktari Samia asimamisha makunduchi, asisitiza umuhimu wa amani kuenzi muungano, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia kesi ya kurejesha mwili wa Lungu Zambia kizungumkuti, soma katika ukurasa namba 9 gazeti hilo. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, kifutu nyoka apendaye kuishi jirani na watu, soma katika ukurasa namba 7. Lakini mabaki ya dawa majumbani janga kwa uhai, ripoti maalum ukurasa namba 5. Lakini pia auawa kwa kisu akiwa amebeba mtoto mgongoni, soma katika ukurasa namba 5. Hapa gazeti la ili la Nipashe mwanga wa jamii nasema kwamba mwanamke wa kwanza rais avunje ukimya, mwanamke wa kwanza kuwa mkuu wa nchi azindua kampeni alikozaliwa, ukurasa namba 2. Lakini Chadema ya kusanya mamilioni kuwatibu waliodhurika na polisi, ukurasa namba 3. Askofu Rugambwa afariki akitumikia Papa kwa miaka 34. Askofu Rugambwa afariki akimtumikia Papa kwa miaka 34, soma katika ukurasa namba 3. Tundu Lissu kizimbani tena na hoja nzito za kisheria, ukurasa namba 4, ukurasa namba 4. Hilo ndilo gazeti la mwisho asubuhi ya leo. Nunua nakala yako upitie kwa ndani kile ambacho kimeandikwa. Na mimi pia nizidi kukukumbusha wanawote wa Kahama na viunga vyake, kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Ulikuwa nami Pendo Goton, nikutakia asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.